Kile kitabu cha Isaya 55 mstari wa kwanza, mstari ule wa 8, lakini nitasoma mstari wa 12 tu. Na ni dhimu yetu ya mwaka. Dhimu manake ndio neno ambalo linatuongoza mwaka mzima huu. Isaya 55 mstari wa 12, na nyimbo ni nzuri kweli, maana inaendana na dhimu yetu ya mwaka. Neno la Bwana linasema mstari wa 12, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Tuombe. Mungu ulio hai, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati mzuri ambao tuko mezani mwako. Watoto wako tunataka utufundishe, utulishe, basi utujalie na kuelewa maandiko, lakini pia na mimi ambao umenipa fursa hii kwa ajili ya kulisema neno lako la uzima, Roho wako ambaye ni mwalimu kanisaidie kulisema neno hili likamfae kila mmoja, ili e Bwana tukajue ni kwa namna gani mwaka huu unataka tuenende kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema Bwana atatuongoza kwa amani 2024. Kichwa cha somo kinasema Bwana atatuongoza kwa amani 2024. Sijui upunguze kidogo go sauti, naona kama iko juu kidogo tu. Bwana atatuongoza kwa amani 2024. Na dhimu yetu ya mwaka inasema mtaongozwa kwa amani. Mstari wa 12b, mtaongozwa kwa amani. Ndiyo dhimu yetu ya mwaka, ndio inayotuongoza mwaka 2024. Na ni lazima tutafakari ujumbe huu tunapopewa dhimu, tunapopewa mstari ambao utatuongoza mwaka, lazima tutafakari ili kujua lengo lake na kusudi lake ni nini. Mungu kutupa ujumbe huo au kutupa mstari huo au ujumbe huu. Kakwambia Bwana atatuongoza kwa amani 2024. Mwaka huu wa 2024 tuna dhimu inayotuongoza kwa kuwa tutaongozwa na Bwana. Ni kweli neno linasema tutaongozwa kwa amani na Bwana, lakini lazima tujue ni kwa namna gani tutaongozwa na Bwana kwa amani. Kweli kabisa neno limeahidi ya kwamba mwaka 2024 kanisa letu la Arusha tutaongozwa na Bwana kwa amani. Lakini ni lazima tujifunze ili kuweza kujua ni kwa namna gani tunaongozwa na Bwana kwa amani, kwa sababu neno limesemwa na sisi lazima tulitafakari. Mungu amelileta neno lake, na kazi yetu sisi ametupa ni kulileta kwenu na kulifunua, na nyinyi mlitafakari na kuliangalia neno hili kulingana lilivyo. Je, natakiwa niendeje? Nifanye vipi? Nikae kwa namna gani kulingana na neno hilo? Kwa sababu kila mmoja anataka kuongozwa kwa amani, kila mmoja anataka amani, lakini tukirudi ni lazima tujue ni kwa namna gani tutaongozwa kwa amani. Ili kujua ni kwa namna gani tutaongozwa kwa amani, ni lazima unishirikishe masikio yako na muda wako. Usingizi ukataka kukuzuia, unatakiwa ukemee, uambie hebu niachie. Kama hujalala jana, sasa hiyo uambie sasa huu ni wakati wa Bwana, ukae pembeni. Kile kitabu cha Zaburi ile ya 32 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi, Zaburi 32 mstari wa 8 na mstari wa 9, ni Zaburi ambayo inafahamika sana. Maandiko yanasema, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mstari wa 9, kwa nini akufundishe? Kwa nini akufundishe? Kwa nini akuoneshe njia utakaiendea? Kwa nini akushauri? Na kwa nini jicho lake likutazame? Mstari wa 9, maandiko yanasema, msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili.
Kwa hiyo ili tujue ni kwa namna gani Bwana atatuongoza kwa amani, ni lazima tujifunze, ni lazima tukae chini tujifunze ili kujua ni kwa namna gani Bwana atatuongoza kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa tatu, Biblia inasema, haya kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii, mle kilichochema. Mstari wa tatu, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Wana wa Israeli, Isaya alipopeleka ujumbe huu, walikuwa wako katika nchi, walikuwa uhamishoni, walikuwa wako katika utumwa, walikuwa Babeli, walikuwa kwenye nchi ambayo wanaishi katika mazingira magumu, walikuwa hawana amani katika maisha yao, walikuwa hawana furaha, walikuwa wanaishi maisha magumu. Sasa mstari wa kwanza, Isaya anawapelekea ujumbe kama wito, kwa sababu mstari wa 12 anasema, maana mtatoka kwa furaha. Mtatoka wapi? Maanake kwenye nchi hiyo, kwenye huo utawala mnaishi, kwenye huo ufalme mliopo, mtatoka kwa furaha. Lakini ni kwa namna gani? Mstari wa kwanza akasema, haya kila aonaye kiu njooni majini. Maji ni kitu ambacho ni cha thamani kwa mwanadamu katika hii dunia. Maji ni lazima, yani mahali ambako hakuna maji hakuna mtu anakaa. Ndio maana ukisikia kule ambako hakuna maji watu wanalalamika serikali wapelekee maji, kwa sababu maji ni kitu cha muhimu. Naye asiye na fedha njooni mnunue mle. Kuna maji, kuna chakula, kuna maziwa, kuna divai. Na akasema bila fedha na bila thamani. Maanake kama vile mnavyoona maji ni ya thamani, kama mnavyoona maziwa ni ya thamani, kama mnavyoona divai kwa mfalme ni kitu cha maana sana. Sasa ameitisha mstari wa tatu, tegeni masikio yenu. Mstari wa pili akasema, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, maana hivyo vitu vyote vitapita. Maji yatapita, divai itapita, maziwa yatapita. Mstari wa pili akauliza, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilichochema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Nisikilizeni kwa bidii. Maana yake mnatakiwa mtege masikio ili mjue ni kwa namna gani Bwana atawaongoza kwa amani. Mstari ule wa 4 maandiko anasema hivi, angalieni nimeweka, mstari wa 3, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Agano la milele. Agano la milele ni lipi? Agano la neema. Nitafanya nanyi agano la neema, la milele. Agano la milele ni agano la neema. Naam, rehema za Daudi zilizo imara. Rehema za Daudi ni zipi? Rehema za Daudi alipokuwa na ujumbe ulivyokuja juu yao, anapoambia rehema za Daudi zilizo imara, maana yake anazungumziwa hapo ni Kristo mfalme, kwa sababu Kristo amekuja kwenye resi, kwenye kiti cha Daudi. Kwa hiyo anapozungumza rehema za Daudi, maana yake rehema za Kristo zilizo imara. Anasema hivi mstari wa 3, kipengele kile cha 3, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Lakini kuna vitu ambavyo ni lazima ili mkae kwenye agano hili la milele, alafu Bwana awaongoze kwa amani, kuna vitu lazima mvifanye.
Mpo kwenye utawala ambao ni mgumu, mpo kwenye maisha ya shida, lakini kuna vitu ambavyo lazima mvifanye ili niweze kuwaongoza kwa amani. Ni vitu gani hivyo ambavyo Isaya aliwapelekea watu hawa ili wavitafakari, ili Bwana awaongoze kwa amani? Sababu ya kwanza inasema hivi, ili Bwana atuongoze kwa amani 2024 ni lazima tuache njia mbaya. Ni lazima tuache njia mbaya. Ule mstari wa 7 maandiko yanasema hivi, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiyo haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrudia, naye atamrehemu, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe. Mstari wa 7 unasema, mstari wa 7, tumia tu hivyo. Mstari wa 7 unasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiyo haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na amrejee kwa Mungu wetu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Kilichowapeleka kwenye nchi ya utumwa, kwenye utumwa kule Babel, ni uovu wao, ni njia zao mbaya, ni njia zao ambazo zilikuwa zimpendezi Mungu, na ndio maana wakaenda kule. Na sasa Bwana amewakumbuka tena, anawaambia mtu mbaya na aache njia yake, ili nifanye agano naye la milele, na nitakapofanya agano naye la milele, maana yake nitamuongoza kwa amani. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiyo haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana. Amrudie Bwana. Amrudie Bwana, kwa sababu njia zenu hazina ushirika nami, mawazo yenu hayana ushirika nami, maisha yenu vile mnaishi hayana ushirika nami. Sasa ili tuwe na ushirika katika agano langu, ni lazima njia zenu na matendo yenu na maisha yenu muyaache. Isaya sura ya kwanza mstari wa Isaya 1 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi. Isaya 1 mstari wa 16, maandiko yanasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Acheni kutenda matendo, acheni kutenda mabaya. Matendo yenu mstari wa 16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Acheni kutenda mabaya. Kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 22, maandiko yanasema hivi. Ilo neno kuacha kutenda mabaya, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, sura ya 4 mstari wa 22 na wa 25, anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Nataka uone neno mvue, mstari wa 25, basi mvue uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Nataka uone hilo neno mvue. Hilo neno mvue maana yake kama vile unapokwenda kwenye kazi, unafanya shughuli zako, jioni unaporudi nyumbani zile nguo hautashinda nazo, maana yake ni lazima uzivue na kwenda kuoga kwa sababu ni chafu, alafu unazipeleka mahali ambako panatakiwa zikae. Sasa basi ndivyo vile ambavyo Isaya aliwapelekea ujumbe huu akiwaambia, mtu mbaya na aache njia yake, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiyo haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, Na amrejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa, kwa sababu uovu ndio uliwapeleka wakawa wanaongozwa vibaya, wakawa wanaongozwa kwa shida, wakawa wako kwenye tabu, wakawa wako kwenye mateso, kwa sababu hawaongozwi na mfalme wa amani. Mwaka 2024 Mungu ametuma ujumbe huu kwetu kwenye madhabahu hii. Ni matamanio yake, anatamani tuache njia zote ambazo yamkini 2023 tulizifanya zikamkasirisha Bwana, njia ambazo mbele za Mungu hazistahili. Bwana anataka atuongoze kwa amani. Bwana anataka tukae kwenye agano lake la milele. Lakini ni kwa namna gani tunakaa kwenye agano lake ili atuongoze, ili atuongoze kwa amani? Ni kwa kuvua matendo yote ya kale. Kile kitabu cha Waefeso tulichosoma anasema mvue kwa mwenendo wa zamani. Tena mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Utu wa zamani unaoharibika. Utu wa zamani ni upi? Ni matendo yote machafu, ni matendo yote ambayo hayastahili, ili tuweze kukaa kwenye agano la Bwana. Maana amesema nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Rehema ni msaada, lakini hakuna jinsi tunaweza kuupata msaada wa Bwana kama tunaishi kwenye matendo ambayo yanamchukiza Mungu. Ni lazima tubadilike kama tunataka Mungu atuongoze. Of course hakuna mtu ambaye atamani kuongozwa kwa amani. Kila mmoja anataka, lakini ni kwa namna gani? Tumepewa utaratibu, ni lazima tuache njia zote zetu mbaya ili tuweze kuongozwa na Bwana kwa amani. Anasema maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mtatoka kwa furaha. Kumbuka walikuwa kwenye shida, na kama walikuwa kwenye shida, maana yake walikuwa wanataka msaada. Na ndio maana hapa kwenye mstari wa 3 kipengele kile cha mwisho kabisa anasema naam, rehema za Daudi zilizo imara, kwamba kwake Bwana, kwake Kristo mfalme, yeye ambaye ni mtawala, kwa sababu walikuwa kwenye utawala wa shida. Sasa anaposema rehema za Daudi anazungumzia utawala wake Kristo, kwamba utawala wa Kristo sio kama ule mnayeishi, sio kama ule mnayeishi, lakini ili muweze kuja hapa ni lazima njia zenu mbaya mziache, ili mje kwa furaha, ili mtoke na muongozwe kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo. Vilima maana yake nini? Vilima ni wafalme wale ambao walikuwa wamewakamata, lakini vilima vitatoa nyimbo na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Miti maana yake ni wale watu wanayewatazama jinsi wanavyotolewa na Bwana kule uhamishoni, jinsi wanavyotolewa na Bwana kwenye ile nchi ambayo ni ya taabu. The same apply hata wewe utakapo acha njia zako mbaya, njia zako ambazo hazistahili, lazima, maanake kuna watu watakiri, kuna watu wataona jinsi gani Bwana anakuongoza na watathibitisha kwamba mbele za Mungu wako Kristo hakika kuna amani, hakika kuna furaha. Ni lazima uache njia zako na ufanye agano na Bwana la milele. Na agano la Bwana pale manake ni lazima uokoke na Bwana awe mwokozi wa maisha yako. Ndio ujumbe alikuwa amewapelekea hawa watu waliokuwepo kwenye shida. Hata sisi yamkini kuna maisha ambayo tunaishi mwaka 2023, kuna mambo ambayo tulikuwa tunataka Mungu atutendee. Kuna mambo mengi, lakini hata moja yamkini hakuna Mungu aliloligusa. Lakini Mungu ametuletea ujumbe na akisema kabisa ule mstari wa 11 anasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Nimelituma neno langu, maanake nimeliagiza, nimemwagiza mtumishi wangu Isaya aje kuwaambia, maana kwa sababu mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani, mbele ya vilima na vilima vitatoa nyimbo. Maana yake wafalme waliowashika nchi inayowatawala, utawala unaowatawala utakiri ya kwamba Yuko Mungu ambaye amewatoa na anawaongoza kwa amani. Sasa ni lazima tukitaka vya Mungu tukubaliane na Mungu vile ambavyo anaahidi. Kwa sababu ya pili nasema, ili mwaka 2024 tuongozwe kwa amani, ni lazima tumtafute Bwana anapatikana. Mstari wa 6, Bwana anapatikana. Mstari wa 6 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni. Neno mtafuteni limetafsiriwa mwabuduni Bwana. Public worship kama hapa, mwabuduni Bwana, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Mwabuduni. Mwabuduni Bwana maadamu anapatikana. Walikuwa kwenye nchi ngumu, walikuwa hawana hata muda ambao watamwabudu Mungu. Maisha waliokuwa wamezoea kuishi, walikuwa wameishi maisha ambayo hata walisahau siku ile ya Sabato. Kwa mfano, kile kitabu cha Kutoka nikuoneshe sura ya 3 mstari ule wa 9 na wa 10. Biblia inasema hivi, Kutoka sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10, nikuoneshe vile shetani anaweza kukufanya hata usahau siku ya kumwabudu Mungu. 3:9-10, maandiko yanasema, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeona hayo mateso ambayo wa Misri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao kwa sababu upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Angalia sura ya 5 mstari wa 3. Hapo hapo tu kwenye kitabu cha Kutoka, maandiko yanasema hivi, Kutoka 5:3. Wakasema Mungu wa Ibrania amekutana nasi, tutakuomba tupe ruhusa tuende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije kutupiga kwa tauni au kwa upanga. Anasema, wakasema Mungu wa Ibrania amekutana nasi, tutakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije kutupiga kwa tauni au kwa upanga. Mstari wa 8 nataka uone. Baada ya hayo, mstari wa 8 maandiko yanasema hivi, hii ni sheria iliyotolewa kule Misri. Lakini hesabu ya matofali waliofanya wakifanya tokea hapo, waekeeni hiyo hiyo, msipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hao. Kwa hiyo wanapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende kumtolea Mungu wetu dhabihu. Wapeni watu hao kazi nzito zaidi, waitaabikie, wala wasiangalie maneno ya uongo. Manake kule walipokuwa wanakaa, kule walipokuwa wanaishi kwenye ule utawala, walikuwa hawaijui Sabato. Sasa Mungu baada ya kumtuma Musa kule, maana yake ukija kwenye sura ya 16 ya Kutoka, sura ya 16 kuanzia mstari wa 23 mpaka wa 30, tunaona wanaanza kupewa utaratibu wa Sabato kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa sababu kwenye nchi waliokuwa wanakaa walikuwa hawana muda hata wa kumtafakari Mungu katika maisha yao. Walikuwa hawana hata muda wa kutafakari makuu ya Mungu kulingana na maisha waliokuwa wanaishi, kulingana na taratibu walizokuwa nazo kule katika ile nchi. Sasa basi, Isaya akapewa ujumbe awapeleke hawa watu Babeli. Awaambia, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Ndio maana amesema, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Mtafuteni Bwana. Watu hawa walikuwa hawana muda wa kumwabudu Mungu. Watu hawa walikuwa hawana muda kwa sababu ya ufalme waliokuwa nao, kwa sababu ya ufalme, yale maisha walikuwa wanaishi kule. The same, hata wewe inaweza kuwa kuna maisha umekubaliana na shetani, anakunyima hata fursa ya kuja kumwabudu Mungu, Lakini kwa kuwa leo umekuja umekutana na ujumbe huu, Mungu anakukumbusha mtafute Bwana maadamu anapatikana. Maanake akili yako inatakiwa ijue kwamba kuna wakati inatakiwa utenge kwa sababu ya kwenda kumwabudu Mungu mwaka 2024. Mwaka 2024 kuna wakati Mungu anakukumbusha. Kama mwaka 2023 ulikuwa umepuuzia, sio mchana, sio jioni, sio asubuhi, ulikuwa uko busy na mambo yako. Angalia ni kwa namna gani ibilisi anakupeleka mbali. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 16 kuanzia mstari wa 22, Musa aliwapa utaratibu wa kuokota mana. Akamwambia siku sita mtaokota mana, lakini siku ya saba ni ya Bwana. Ile siku mtu yeyote asiende kuokota mana. Lakini maandiko yanasema kuna watu wengine siku ya saba walienda kuokota mana. Mungu akasema hata lini mtayalifu maagizo yangu? Hata lini mtayalifu maagizo yangu? Maana yake wale watu walishazoea kuishi maisha hivyo. Sasa ile sheria waliokuwa wameletewa kwamba ile siku ya Sabato ni siku ya kupumzika na kumtafakari Mungu, wao wakaona sisi hatujazoea hivi, twende tukafanye kazi, kwa sababu Misri walikuwa wanafanya kazi all day, kila siku. Na hata wewe Mungu leo anakukumbusha. Mwaka jana inaweza kuwa ulikuwa unakuja kanisani kwa kizembe kizembe, lakini Mungu anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maanake vile unavyomtafuta Bwana ndivyo vile Mungu atakufundisha ili ujue ni kwa namna gani mwaka huu atakuongoza kwa amani. Kila mmoja tunatamani amani, kila mtu tunataka amani, lakini ibilisi ndio anaitoa amani. Sasa tumtafute Bwana, tumpe Bwana muda, tumwabudu Mungu, tumpe Bwana nafasi kwenye maisha yetu mwaka 2024. Kile kitabu cha Yohana sura ya 4, Yesu Kristo anaongea na yule mama Msamaria, anamwambia hivi, sura ya 4 mstari wa 22, 23, anasema hivi. Anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Saa ipi? Maana lazima Kristo apate nafasi kwenye maisha yako. Ndio maana ya agano la milele. Ndio maana tegeni masikio yenu na kunijia, ili tuweze kumwabudu Mungu, tukae kwenye agano lake, tumpe nafasi kwenye maisha yetu. Tusiishi tu kama vile watu ambaye hatujui mbele wala nyuma, lakini tujue ya kwamba mwaka huu Mungu anatamani, ni matamanio yake. Ndio maana ukisoma mstari wa 8 anasema, mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Mungu ameahidi kutuongoza kwa amani. Tumtafute Mungu, tuache njia mbaya, lakini tumpe nafasi. Mwaka jana tulikuwa tunaenda kanisani kwa kusuasua ili kukutanika na kusikia Mungu amekusudia nini. Mwaka huu tujitahidi ili kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yetu katika ibada. Lakini kipengele cha mwisho, ili Mungu atuongoze kwa amani, ni lazima tujue ahadi ya Bwana ni ya kweli. Kile Mungu amekiahidi lazima tujue ni kweli. Mstari wa 8 na wa 11, maandiko yanasema, some ule mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kichwa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Ahadi ya Bwana ni kweli. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno lake. Na lazima ujue, ili watoke kwenye ile nchi, ni lazima Mungu anaandaa mfalme kwa ajili ya kumpeleka pale.
Aweze kwenda kuwapigania, awatoe, watoke. Lazima Mungu aandae. Kwa hiyo wamepelekewa ujumbe wa matumaini ya kwamba kile ambacho Mungu amekiitisha, msiwe na hofu na mashaka. Vile amewaambia njoeni, vile amewaambia anataka kufanya agano nanyi ili mtoke kwenye hiyo nchi, ili muongozwe, ili mtoke kwa furaha, ili muongozwe kwa amani. Msiwe na mashaka. Atateua, manake ameandaa mtu ambaye atakuja kuwatoa huko, ambaye ni mfalme, atakuja kuwatoa kwenye hiyo nchi. Mstari wa 12, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani, mbele ya vilima na milima vitatoa nyimbo, aidha washangilie au walie, lakini watu wa Mungu ni lazima watatoka kule, kwa sababu ndio ahadi ya Bwana. La mfalme ilikuwa ni picha ya Kristo. Kristo ameshakuja. Sasa sijui ni kwa nini tunang'ang'ana kuishi maisha yale ya dhambi. Kristo ameshakuja, kwa sababu Kristo ndio anatutoa kwenye maisha ya dhambi ili atutawale kwa amani, kwa sababu Ibilisi kazi yake ni kurarua na kuangamiza. Kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 ukienda pale sema Ibilisi yupo kwa ajili ya, ni kama simba angurumaye, yupo kwa ajili ya kuangamiza, lakini Kristo amekuja ili atuongoze kwa amani. Sasa ni sisi kufanya agano naye, ni sisi kukubali, kwa sababu neno lake limeahidi kweli ya kwamba tutatoka kwa furaha na tutaongozwa kwa amani. Mwaka 2024 Bwana ameahidi ya kwamba tutaongozwa kwa amani. Ni ahadi ya kweli, lakini ametoa vipengele ambavyo ni lazima tuvifuate. The same na hawa watu, hivi vipengele walikuwa wanalazimika kuvifuata kwa sababu ni watu walikuwa wanaishi maisha ya uovu, na ndio maana wakapelekwa kwenye ile nchi. Hata wewe ukaishi maisha ya uovu, maana yake Ibilisi atakuchakaza. Dunia hii ina kila aina ya uovu, ina kila aina ya mazuri yake kwa upande wake, lakini mbele za Mungu hayo yote ni sawasawa na kujilisha upepo. Ibilisi atakutamanisha kwa kila namna, Ibilisi atakutamanisha kwa kila njia, lakini lengo lake ni aipate nafsi yako kwa ajili ya kukuangamiza. Lakini Bwana anasema, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Naona neno kuishi, neno kuishi unaweza maanake ni maisha yako ya umilele, kwa sababu hayo maanake, kwa lengo lingine, hayo maisha mnayaishi, hayo maisha maanake ni kifo. Lakini mkatega sikio lenu na kunijia, mtaishi, maanake mtapata uzima, uzima wa milele, lakini uzima huu wa kawaida. Mtaishi kwa amani, kwa sababu mi Mungu nimesema na neno langu litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote. Mstari wa 13 anasema, badala ya michongoma utamea msonobari, na badala ya mbigili mwadasi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Na hapo ni baraka. Maana yake tutakapoongozwa na Bwana kwa amani, baraka zake Bwana zitakuwa katika maisha yetu. Kwa sababu walipokuwa wanaishi yale maisha ni kama michongoma. Mchongoma ukikuchoma maanake utapata maumivu. Mbigiri ikikuchoma maanake utapata maumivu. Kwa yale maisha walikuwa wanaishi yalikuwa ni maisha ya mateso, yalikuwa ni maisha magumu, lakini Bwana ameahidi ya kwamba atawaongoza kwa furaha, na jambo hili litakuwa la kumpa Bwana jina, maanake utukufu, heshima, kwa maana Bwana ametenda makuu. Na ndio maana vilima na milima vitatoa nyimbo na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Tunapozungumzia hapa, tunazungumzia mataifa. Lazima kwa sababu walipokuwa walikuwa wako kwenye nchi ambayo sio ya Kiyahudi. Walikuwa wanaongozwa na maanake walikuwa chini ya utawala wa mataifa. Sasa hao milima au wafalme, maana yake watakiri, na miti yote ya kondeni na wale wote waliowazunguka watapiga makofi. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo makuu Mungu aliyoyafanya. Mungu ameahidi mwaka 2024, ndio dhimu inayotuongoza. Hebu ifuate. Ifuate kwamba Bwana atakuongoza kwa amani, lakini acha njia mbaya. Mtafute Bwana. Ahadi yake ni kweli. Tuombe. Tunakushukuru e Bwana kwa maana fadhili zako ni nyingi. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo ni la baraka.
Tunasema ni asante kwa ajili ya kutukumbuka tena ya kwamba mwaka 2024 utatuongoza kwa amani. Lakini basi tusaidie kuacha njia zote ambazo hazistahili ili Bwana amani yako iwe pamoja nasi. Lakini pia tusaidie kukutafuta. Tusaidie e Bwana kuishi maisha ya kukuabudu. Na tusaidie Jehova kujua kwamba neno lako ni amina na kweli. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.